Leo kesi ya Eric Kabendera ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Luzile, na upande wa mashtaka umeeleza mahakama kwamba upelelezi bado haujakamilika, lakini upande wa utetezi, kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilivyofanywa marekebisho mwaka huu kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2019, kifungu namba 194 capital A kifungu dogo cha pili kinaelekeza kwamba iwapo mshtakiwa, mwendesha mashtaka au wakili wa mshtakiwa wameanza mchakato wa mazungumzo na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, lazima uitaarifu mahakama kwamba umeanza huo mchakato. Kwa hiyo tulichokifanya leo ni kuitaarifu mahakama kwamba tumeanza mazungumzo kati ya Eric Kabendera na mawakili wake na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kujua namna gani tunaweza tukamaliza hii kesi. Na katika hayo mazungumzo nini tutakubaliana, nini kitafanyika itategemea na mazungumzo. Lakini kwa sasa tumeitaarifu mahakama kwa siku ya leo, na kesi imeahirishwa, itakuja tena tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kama tutakubaliana mapema zaidi tutataarifu ili anaweza akatoka mapema zaidi kama tutakubaliana mapema zaidi. Lakini kesi inakuja tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2019.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.